Katika wilaya ya Kibaha mwenge utakimbizwa kilomita 64.6 katika kata 8. Miradi 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 283,373,500 na senti 27 itatembelewa. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo: Serikali kuu shilingi milioni 398,833,570 na senti 3. Halmashauri shilingi milioni 306,505,600. Wahisani shilingi milioni 530 na nguvu za wananchi shilingi milioni 48,034,400.
Kwa jina naitwa Musa Abdalla Ndomba, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kibaha. Tunaushukuru sana Mwenge wa kupita katika halmashauri yetu, kwani kupitia Mwenge umeweza kutukumbusha masuala mbalimbali. Kwanza kabisa masuala ya miradi, umeweza kutukumbusha kwamba miradi yetu lazima iendane na thamani ya pesa. Kwa hiyo imetukumbusha katika eneo hasa la usimamizi thabiti wa miradi. Lakini pia umeweza kutukumbusha masuala mbalimbali mtambuka, kama vile masuala ya ukimwi, masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya, masuala ya lishe, masuala ya rushwa na masuala ya utawala bora. Haya tumekuwa tukiyafanya kila siku, lakini tunamshukuru kiongozi wa mbio za Mwenge kwa sababu amefika kutuhamasisha zaidi na tumegundua tulikuwa tunafanya vizuri na wapi tulikuwa tunafanya vibaya.
Ni lazima wananchi washirikishwe. Kwa hiyo watendaji wa vijiji ni lazima wazipate taarifa ili baadaye wakakae vikao na wananchi, ili kila mwananchi ajue kwamba katika kijiji chetu au kitongoji chetu kuna mradi fulani ambao utagharimu shilingi fulani na utaanza lini na kukamilika lini, kwa sababu hii miradi yote ni ya kwetu. Fedha zinatolewa kutoka serikali kuu ambazo hizi fedha ni za wananchi. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja wetu awe na taarifa ya nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo kazi kwetu sisi watendaji na wasimamiaji mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapatia taarifa hizi wananchi wetu ili tuwaweke wazi kwamba kuna mradi gani, unaanza lini, unakamilika lini, ili kama ule muda wa kukamilika umefika haujakamilika, wananchi waweze kuhoji.
Kwa majina naitwa Judith Bernard Mruge, ni diwani wa kata ya Mbwawa. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo leo ametofautisha na kutuleta mahala hapa kwenye kata yangu na kuupokea Mwenge wa Uhuru ambao rasmi tunaupokea ndani ya wilaya ya Kibaha, lakini ndani ya kata yangu mimi binafsi nimefarijika sana kwa kuwa kata yangu ndio imependelewa katika kuupokea mwenge huu. Mimi nasema pamoja na watu wangu wote wa Mbwawa tunashukuru na tumeupokea kwa furaha kama mnavyoona, watu ni wengi, wana bashasha na kusubiria mwenge huu katika kuupokea. Lakini niseme tu mwenge huu unakuja kuzindua miradi mbalimbali. Miradi hiyo sisi tunajiamini na tumejiweka sawa kuhakikisha miradi yote itakuwa salama salimini. Lakini kimsingi tu tuupokee mwenge kwa furaha na amani, na huko unakokwenda ndani ya mkoa wetu wa Pwani miradi yote ipokelewe bila tatizo lolote.
Na heshima ambapo upendo na heshima.